Karibu kwenye wakati wa Sports Highlight kupitia Safari Media, na ukitembelea akaunti yetu ya Instagram andika Safari Media underscore, hivyo hivyo tembelea YouTube channel yetu andika Safari Media, lakini hakikisha usisahau kusubscribe kwa sababu ndipo ambapo utaweza kupata taarifa nyingi kwa undani zaidi. Mimi naitwa Amrany Mtikita, niko hapa kwa ajili ya kuweza kusogezea baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo kwenye wakati wa Sports Highlight. Na kubwa linamhusisha Alvaro Morata ambaye tayari amekamilisha dili la kurejea Juventus, na hii imethibitishwa na Atletico Madrid ambaye ndiko alikuwa anatumikia katika msimu uliopita, na taarifa tunaambiwa kuwa mchezaji huyo amesogea Juventus kwa wakati huu akitokea Atletico de Madrid kwa mkopo. Lakini kumbuka dili hili lilikuwa linamhusisha moja kwa moja Luis Suarez ambaye dili yake imestop, na wakati huo sasa tunazungumza haya, tayari taarifa zipo ambazo zinamhusisha kuelekea katika kikosi cha Atletico Madrid. Lakini Juve wamelipa kiasi cha euro milioni 10 ambazo hizi moja kwa moja zimeweza kumvusha kijana huyo kutokea katika kikosi cha Atletico Madrid kuelekea Juventus. Lakini Juventus wana nyakati nzuri ya kuweza kumsajili mchezaji huyo moja kwa moja ambaye ataweza kutumikia pengine kama atavutiwa nao kwa kiasi cha euro milioni 45 ikiwa kama ni sehemu ya nyongeza katika ule mkopo wa euro milioni 10. Lakini pia kama Juventus watavutiwa zaidi na wakahitaji kuongeza dili hiyo, basi watalazimika kufikia mpaka 2021 2020 ikiwa ni msimu mpya, na kiasi cha euro milioni 35 ndicho ambacho kitahusika moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kupata huduma yake. Taarifa nyingine inamhusisha kijana wa Kiingereza ambaye anatumikia pia klabu ya Chelsea, namzungumzia Callum James Hudson-Odoi ambaye amekuwa hapati nafasi pengine baada ya msimu huu ama michezo miwili kupita, amekuwa si tegemezi tena kwenye kikosi cha mwalimu Frank Lampard, na taarifa kuwa mmoja wa wachezaji ambao watakuwa wanapitia wakati mgumu kwenye kikosi cha Chelsea ni pamoja na Antonio Rudiger pamoja na Hudson-Odoi, ambaye taarifa kuwa zinamweleza Hudson-Odoi anaweza akaelekea katika kikosi kingine ambacho kitampa nafasi pengine ya kuweza kucheza ili aweze kupata namba ya kudumu. Taarifa za ndani zinasema kuwa watu ambao wameweza kusajiliwa katika kikosi hicho kiwemo wakina Hakim Ziyech, Kai Havertz, Ben Chilwell pamoja na Thiago Silva na Tino Werner ambao ndio wameweza kupelekea dili ya kijana huyo wa Kiingereza ambaye alikuwa ni mmoja wa wachezaji bora kwa maana akichukua back to back kwenye FA Youth Cup title kwa maana kwa upande wa kijana huyo, na hii imemfanya aweze kuwa na nyakati za kujiuliza zaidi ku namna ambavyo ataweza kutumikia soka lake. Lakini hapa nyumbani Tanzania, taarifa kubwa inahusisha katika kikosi cha Polisi Tanzania. Kikosi cha Polisi Tanzania wakati wao wanaelekea kujiandaa na maandalizi kuelekea katika mchezo wao ambao wataweza kucheza uwanja wa nyumbani kwa maana ya pale Moshi, ambapo mchezo huo watacheza na Dodoma. Taarifa inasema kuwa uwanja wa Polisi Tanzania kufanyiwa marekebisho. Uwanja huo wa klabu ya Polisi Tanzania unatakiwa kufanyiwa marekebisho hasa katika eneo la pitch kutokana na eneo hilo kuharibika. Kulingana na ofisa habari wa klabu hiyo ndugu Frank Lukwaro, amesema kuwa kazi ya marekebisho inaendelea na itashika kasi baada ya mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Dodoma. Na baada ya kutoka katika michezo miwili ya away ndipo ambapo pengine uwanja huo utakuwa bora zaidi na kwenda na kuendelea kutumika katika michezo mbalimbali ya ligi hapa nyumbani Tanzania. Hizi ni Sports Highlight, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram andika Safari Media underscore. Hivyo hivyo hakikisha pia unatembelea YouTube channel yetu andika Safari Media, then usisahau kusubscribe kwa sababu ndipo ambapo unaweza kupata taarifa nyingi za kisiasa, jamii, kiburudani na michezo kwa ujumla. Mimi naitwa Amrany Mtikita, ukiniita Ami na kuwa poa. Bye bye, wakati mwingine tena.